Mgodi wa North Mara unaomilikiwa na kampuni ya Barrick sasa Acacia umekuwa ni kero kubwa na janga kwa wananchi wa Tarime. Je, kwa nini wananchi waliofanyiwa tathmini na serikali ili maeneo yao yachukuliwe na mgodi hawajapatiwa malipo ya fidia? Swali hilo litajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nyambari Chacha Nyangwine, mbunge wa Tarime, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, si kweli kwamba mgodi wa North Mara umekuwa kero kwa wananchi wa Tarime, bali umekuwa ni fursa na chachu ya maendeleo katika wilaya ya Tarime na taifa kwa jumla. Mwaka 2012-13 mgodi wa North Mara ulikusudia kuomba kuongeza eneo la kuendesha shughuli zake kwa ekari 50 katika eneo la Nyamichere, kijiji cha Nyangunkuru. Hata hivyo, baada ya taarifa za tathmini hiyo kufahamika kabla ya zoezi, idadi kubwa ya wananchi ambao wengi wao si wakazi wa Nyamichere walianza kuwekeza mali nyingi za thamani katika eneo hilo. Kitendo hicho kiliufanya mgodi ufikirie njia mbadala, hususan kuchimba kwa njia ya chini ya ardhi bila kuwahamisha wananchi. Pamoja na hatua hiyo, mgodi umewasiliana na uongozi wa wilaya ya Tarime ili kuwatambua wananchi waliokuwepo tangu awali na ambao walikuwa tayari kuachia maeneo yao ili waweze kulipwa gharama ya usumbufu walioupata. Kuanzia Machi 2012 hadi Machi 2015, zaidi ya shilingi bilioni 60 zimelipwa kwa waliotegesha. Mheshimiwa Naibu Spika, si kweli kwamba kuna mauaji ya vijana wasio na hatia kwenye maeneo yanayozunguka mgodi wa North Mara. Vifo vinavyotokea vinasababishwa na mapigano baina ya watu wanaovamia ndani ya eneo la mgodi kwa lengo la kuiba mawe yanayodhaniwa kuwa na dhahabu. Aidha, katika kipindi cha Januari 2014 hadi 2015 jumla ya vifo 22 vimetokea katika eneo hilo, ambalo vifo 20 kati ya hivyo vilisababishwa na mapigano kati ya wavamizi hao wenyewe kwa wenyewe na vifo viwili vilisababishwa na wavamizi hao kuangukia ndani ya shimo la mgodi kutokana na kuvamia sehemu hatarishi bila vifaa vya usalama. Serikali inawashauri watu hao kuacha kujichukulia sheria mkononi na kuacha kuvamia eneo la mgodi kwa nguvu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2010 mpaka 14 mgodi umechangia jumla ya shilingi bilioni 18.4 kwenye huduma za jamii pamoja na miundombinu katika vijiji vyote vinavyozunguka mgodi huo. Vile vile kwa kipindi hicho mgodi umelipa kodi mbalimbali serikalini jumla ya shilingi bilioni 116.61. Hata hivyo, kumekuwepo na ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi ya huduma za jamii unaosababishwa na ushirikishwaji hafifu wa wananchi unaochangiwa na kuwepo kwa wategeshaji ambao wanataka kulipwa fidia kubwa ili waondoke.
Mheshimiwa Ntukamazina, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mafupi ya nyongeza. Moja, kwa kauli mbalimbali toka kwa viongozi wa juu wa serikali kuhusu malipo ya fidia ya wananchi hao, wengine wanaodai wanastahili kulipwa na wengine wanaodai hawastahili kulipwa. Ni nini msimamo wa serikali kuhusu malipo hayo? Swali la pili, wananchi wa Ngara wangependa kusikia serikali inasema nini kuhusu upatikanaji wa mwekezaji mpya wa mgodi wa Kabanga Nickel. Asante sana mwenyekiti.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ntukamazina, mbunge wa Ngara, kama ifuatavyo. Kuhusu North Mara, tunachofanya, tumetoa maelekezo kwamba mashauri yote ambayo mwenye mgodi anashtaki na kamishina wa madini anashtaki wananchi yawe withdrawn. Tukae chini kwa amani, tujadiliane, tubainishe nani analipwa na nani hapaswi kulipwa. Kuna mashtaka mawili, kuna moja ya Maheri na mwingine ya Matiko. Tumewaambia yatoke, yalikuwa yameshafika mahakama ya Mwanza, kesi namba 51 na namba 52. Tumesema warudi wakae chini tujadiliane kusudi tuweze kuamua. Msingi wake ni nini? Mali inayogombaniwa ni hao wenyewe, ni ya Watanzania. Kwa hiyo tunatambua hilo, tumewaweka wakae chini wajadiliane na tunalisimamia hilo. Kuhusu Ngara, Mheshimiwa Ntukamazina, nitaongea na naibu waziri mwenye dhamana ya kusimamia madini. Kuna majadiliano yaendelea, na wewe uhusishwe ukawaambie watu wa Ngara kwamba wewe unawawakilisha.
na Tanzania kwa ujumla.
Nilikuwa na Mheshimiwa Vincent Nyerere, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nisikitika kwa majibu ya waziri. Mbali na neema nyingi iliyoahidiwa na serikali kupitia rasilimali madini kwa watu wa Tarime, imekuwa kinyume na vifo vingi vinatokea kwa vijana wa mkoa wa Mara. Nilipenda kujua serikali imejifunza nini kwenye rasilimali madini kugeuka adha kwa wakazi wa Tarime na itafanya nini kwenye gesi ili jambo hili lisitokee. Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini, Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini naomba kumjibu Mheshimiwa Nyerere mjukuu wa Burito kama ifuatavyo. Katika majibu haya serikali imezungumza kwamba hairidhiki na kasi ya fidia, hairidhiki na kasi ya kuchangia katika jamii kunakofanywa na mwekezaji. Lakini imezungumza kwamba mojawapo ya watu wanaotuharibia ni wale wategeshaji, the speculator. Kwa hiyo speculator ndio wanatuharibia kasi yetu. Wangekuwa ni wale wahusika waranchoko na waranchali ndio wanakuwa pale pale, isingekuwepo tatizo. Kuna watu hapa wengine naogopa hata kusema wanakotoka. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni mara ya pili nasimama hapa. Mimi mwenyewe nimekwenda North Mara na Kamanda Silinde. Huwezi kusema watu waliokufa 20 ni wachache. Hapa tumeandika waliokufa ni 20 waliothibitishwa, sio watu wachache. Nasikitika katika hili, lakini nimeeleza kwa nini inatokea kwamba kuna vishawishi vinawapeleka vijana kule kwenda kuchukua mawe, kwenda kuchukua zile rasilimali. Ndio mambo tumesema, kamishna, ukae chini uangalie namna stahiki itakayokidhi maslahi ya wale wawekezaji na maslahi ya wananchi. Mimi niliwahi kuzungumza nikiwa kwenye kamati kwamba wapeni wananchi kile wanachokitaka. Wale wawekezaji wanasema hatuwezi kutoa, tuna bado na masharti ya mazingira. Sasa hayo ndiyo serikali inaangalia namna gani mnaweza kukidhi matakwa ya wawekezaji, lakini na wananchi waweze kupata fursa ya ajira na kujipatia kipato. Nasikitika, sifurahishwi na mauaji haya, na nishazungumza hapa kwamba wale wanaowajibika polisi wahakikishe kwamba watu hawaendi kule, sio kwamba wamekwenda kuvamia, wahakikishe kwamba hawaendi kule kuweza kupata hayo madhara.